Nafurahi sana na tena Honorable Mwangachuchu alisema kabisa ni baféliciter, iko fier sana na itaendelea kubaaccompagner na kuwasaidia comme ça tucréer na zengine macoopératives za mingi fasi yote ku territoire yetu ya Masisi, tuende mbali mu Rubaya, Ngungu, fasi yote tutie watu wote, tufanye macoopératives pamoja, tupande pamoja, na njo vile tu tutaweza kuchanger hapa muinchi yetu na mu Nord Kivu yetu ikwe mzuri sana. Magazine ya Forbes balipubliaka bakisema babilionnaire wote, batajiri wote bamupya mu monde mu 2023 batatoka mu bitu ya kulima na tena batatoka Afrique. Donc il faut tuna créer bale hapa mu hii secteur, hapa mu hii nchi, mu Nord Kivu yetu, kwa juu tuko na potentialité ya mingi sana. Mungu alitubarikia akitupatia terrain na soil yenye iko vraiment riche, yenye tunaweza kukomalisha presque vitu yote. Donc tunapasha vraiment kuongeza valeur mwile kitu, tunasaidia population yetu, nabo wanaweza kujisaidia, wanatumika.
Unajua, hii kikundi tumekiunga kwa kuitika appel ya mkubwa wa rais ambaye alisema wa vijana waweze kutumika pamoja na wamama, na kwa msaada wake Mheshimiwa Honorable Mwangachuchu ambaye alitufikia akasema iko vigumu wa vijana wote wapate kazi, lakini ya mzuri wa vijana waweze kutumika watafute makazi. Tukamwambia, lakini mzee, unaona kutumika ni mzuri, lakini nguvu ziko kidogo. Aliweza kututolea hapa hektare 5 ambazo tumekwisha tayari kulima ndani virai fasi moya virai na komala. Ukiangalia ng'ambo ingine mdongo imekwisha tayari kutia mbegu ingine, na tunajikaza kufanya nafasi nyingine kama vile Kilolirwe, Ngungu na penginepo. Unajua mulimo ndio inasaidia inakamata nchi.
Ni yeye ambaye tulipata mawazo, lakini tulikuwa hatujapata nguvu ya kupata fasi ambapo tunaweza kulima. Alafu kupitia nguvu zake Papa Honorable Mwangachuchu Edouard akatupatia nafasi hii ili tupate kufanya mlimo.
Kweli mie niko engineer lakini siyapata kazi, lakini ndapata kazi mwa hii coopérative hata na vijana wenzangu wenye walisoma agronome na wengine wenye walisoma masomo tofauti. Shauri yenye mimi nawezi pana, bakuye tucréer macoopératives, bakuye tucréer macoopératives kwa kweli tukejunga pamoja na unayua union fait la force.
Mingi mwa hii eneo mnaona hata na Ngungu na Kilolirwe wanaenda kuuza mbegu Uganda, nchi ya kigeni, wanauza mbegu Rwanda, au tunaona ile wanapana franka za mingi. Sie hapa mzone yenye tuko amo ni fasi tuko na udongo mzuri, donc tuko na poumon de production, ni udongo ya mzuri, manake tunaweza fanya ile kazi tuna produire hata na wenye wanaweza enda uza mbegu ya kutoka kwao.
Tangu miaka zaidi ya 5 sasa, ulimaji wa viazi ya kizungu yaani birai, chakula inayopendwa katika maeneo ya maziwa makuu, imegeuka kuwa biashara kuu ya kupata faida katika jimbo la Kivu Kaskazini, hasa katika mtaa wa Masisi. Hapa vilima ambavyo hapo awali ilikuwa vikuu vya kufugia ng'ombe vimebadilishwa kuwa shamba ambapo toni kadhaa za vunwa kwa kupelekwa Pagoma, Bukavu na eneo nyingine za DRC na hata nchi nyingine kwa ajili ya kutafutia kazi vijana wanaoshutumiwa kuwa katika vikundi vya wapiganaji katika mtaa wa Masisi. Vijana waliweza jiunga katika kikundi Coopérative Uni pour le Développement Durable COJUDD kwa pamoja kwa ajili ya kuendelesha milimo na maendeleo eneo hiyo ya Mushaki mkoani Matanda, tukiwa katika mtaa wa Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiwa na lima viazi ya kizungu. Miongoni mwa lengo kuimarisha uchumi wa mtaa wa Masisi kupitia ulimaji wa viazi ya kizungu yani birai, mkiwemo wa mama, wasichana hata vijana. Hao watazamia kusonga mbele kiuchumi kupitia kazi, wakisema kungojelea zaidi ya toni 18 ya viazi ya kizungu ambavyo vitasaidia kwa kuanzisha gala ya mbegu katika jimbo kwa ajili ya kuzuia kununua nje kama nchi ya Jamhuri ya Rwanda na Uganda.
COJUDD yasema pia kutafutia vijana kazi eneo hiyo, ikitekeleza mpango wa rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye apendelea kukomesha ubandia na vikundi vya wapiganaji katika eneo ya mashariki ya DRC, wakiwa wakisaidiwa naye mwanabunge Edouard Mwangachuchu ambaye ameunga mkono akiwapa shamba. Hapa ni zaidi ya hekta 1.5 inayolimwa ndani viazi ya kizungu katika milima ya Mushaki. Shambani unaweza ona viazi ambavyo vimeota vikinona kuanzia mwanzo ya shamba hadi mwisho. Jumapili Machi tarehe 9 mwaka wa 2021, hao watazamia kuendelesha kazi ya kutengeneza shamba, yani kuparulia kwa ajili ya kupatia njia nzuri ya mavuno ijayo. Jackson Mugiraneza, mmoja wao, asema kama kazi hii ni njia muhimu, kwani vijana wakuwa na nguvu na kutokosa kazi ya washawishi kwenda katika vikundi vya wapiganaji. Huyu ahapatia hongera mwanabunge Edouard Hizi Mwangachuchu aliyewahimiza kwa jambo hilo na kuwapa hekta 5 ya kulima ndani viazi ya kizungu.
Unajua, hii kikundi tumekiunga kwa kuitika appel ya mkubwa wa rais ambaye alisema wa vijana waweze kutumika pamoja na wamama, na kwa msaada wake Mheshimiwa Honorable Mwangachuchu ambaye alitufikia akasema iko vigumu wa vijana wote wapate kazi, lakini ya mzuri wa vijana waweze kutumika watafute makazi. Tukamwambia lakini mzee, unaona kutumika ni mzuri, lakini nguvu ziko kidogo. Aliweza kututolea hapa hektare 5 ambazo tumekwisha tayari kulima ndani virai, fasi moja virai na komala. Ukiangalia ngambo nyingine udongo imekwisha tayari kutia mbegu ingine, na tunajikaza kufanya nafasi nyingine kama vile Kilorirwe, Ngungu na penginepo. Unajua mulimo ndio inasaidia, inakamata nchi. Kama watu hawalime, watu watakufa na njala, na wakati watu wanakula hawasikie njala, na hii itasaidia wa vijana kukua occupés. Watu vijana watatoka katika hizo makundi za kuwashika silaha, watakuya watafute kazi. Tuko napenda tufundishe na wengine wa vijana wa mazebu ingine, ili tuweze kutumikia territoire yetu ya Masisi. Tusikuwe wa kwanza wa kubomola ile ambayo wa babu zetu wametujengea, bali tujenge, tutumike, na wakati production itakuwa mingi, sote tutapata kazi na wengine tutakuwa watajiri baba.
Riziki Rutagaramba wa miaka zaidi ya 30, mkaaji wa Mushaki, ngambo yake awaza ya kuwa ni fursa kubwa kwa kujipatia kazi kuliko kubaki nyumbani akikaa. Huyu alika serikali ya nchi ya DRC na wazee mashauri wa mtaa wa Masisi kwa sapoti kundi hii na wengine vijana.
Tunashukuru Mungu ambaye ameongoza rais wetu wa nchi yetu ya Kongo kwa kusisimua watu ndani ya akili kimafikra ili tupate kufanya kazi, na yule ambaye ametufikishia kwa hii niveau ili tupate kufika kwa lengo hii yetu ambayo tuko nafanya leo ya ulimaji ni Papa Honorable Mwangachuchu Edouard, ndiye ametupatia kwanza nafasi ambapo unaona tunasimama hapa, tuko mterritoire ya Masisi, Mushaki, na ni yeye ambaye tulipata mawazo lakini tulikuwa hatujapata nguvu ya kupata fasi ambapo tunaweza kulima. Alafu kupitia nguvu zake Papa Honorable Mwangachuchu Edouard akatupatia nafasi hii ili tupate kufanya mlimo. Lengo letu kubwa kwa kufanya mlimo, ya kwanza ni kututoa ndani ya umaskini, kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao hawana kazi, na kwa hiyo tumeona ya kwamba magroup arme zimekuwa mingi sana na vijana wanapokosa kazi wanakimbilia huko, na kwa hiyo tukaamua kama vile wamama tujiunge pamoja na vijana kwa kufanya kazi ya mlimo. Na lengo kubwa ambao tunakuwa nayo ni kusema kwamba tunapotafuta mbegu tunavuka nje ndani ya nchi zingine kwa kutafuta mbegu, tunaiuzisha wengine ndugu zetu ambao wako karibu karibu. Hiyo itatupunguzia umaskini ndani ya territoire yetu. Hii association iko ndani wa mama na vijana, na majorite ya watu ambao tuko nao ni vijana. Ombi ambao tunaweza kuwa nayo ni kwa kutusaidia, kwa kututia nguvu ili kazi yetu ya mlimo iendelee mbele. Tunaweza omba msaada ya kuongezewa shamba kwa sababu shamba ambao tuko nazo ni chache. Hapa tuna shamba mbili kama vile unaona hii ambayo tayari viazi yetu inakaribia kuvunwa, na pale ngambo tuna shamba nyingine ambayo tayari tumekwisha kuweka mbegu ndani ya udongo, na Ngungu Tuna shamba nyingine na Kilolirwe tuna shamba nyingine, lakini tumekosewa na pesa kwa kununua dawa. Mahali ambapo tunapomaliza kuvuna tunahitaji msaada wa store, mahali ambapo tunaweza kuweka mavuno yetu.
Masemi ni kama na hayo kwake Bonane, kijana ambaye aeleza kuwa kazi hizi huenda kumzuia kwenda katika vikundi vya wapiganaji, kwa sababu katika kikundi hii huenda maisha yake kubadilika, na kusifia viongozi waliowapa wazo kama na hiyo.
Asante sana bwana journalist. Hapa unatukuta mshamba yetu ya Birayi ya coopérative COJUDD, Coopérative des Jeunes Unis pour le Développement Durable. Kwa kweli hii kazi, hii coopérative itanisaidia sana. Kweli mie niko engineer lakini siyapata kazi, lakini ndapata kazi mwa hii coopérative hata na vijana wenzangu wenye walisoma agronome na wengine wenye walisoma masomo tofauti. Shauri yenye mimi nawezi pana, wakuye tucréer macoopératives, wakuye tucréer macoopératives. Kwa kweli tukejunga pamoja na unayua union fait la force, tutapata franga na occupation zingine.
Twaweza nasi kuendelesha mbele uchumi wa nchi pia jimbo yetu kupitia kazi hii. Presidenti wa shirika hilo asema kuwa na lengo ya kwenda mbali kwa kupelekea kundi hii iweze gawanya katika siku za usoni mbegu ya viazi vya kizungu.
Hapa tuko fasi wanaita Mushaki, fasi kwenye tunalima birayi ku shamba ya Honorable Edouard Mwangachuchu. Wakati alisikia initiative ya chef de l'État, anasema kama wasaidie wa jeunes kusudi wasonge mbele, akatufikisha ile message na kutusaidia, akatupatia uwezo, akatupatia shamba tukaanza lima. Kwa hivi unaona ni hektari 1.5, na pale ngambo unaona kama tulishaanza lima, tunapanda tena na Kilolirwe tunalima, hata na Ngungu. Lengo letu sasa hapa kuko wajeunes wa mingi ambao wanamaliza masomo yao. Hapa tuko na bajuriste, tuko na baéconomiste, tuko na bagestionnaire, tuko na baingénieur agronome, hata wa vétérinaire. Tulipoona hakuna kazi l'État itawapatia wote, tukasema sasa tujitie pamoja kusudi tuangalie jinsi tunaweza toka kumaskini na wajeunes wa mingi wasikimbilie kazi ya mbaya mbaya kwenda mu magroupe armé, tutumike, tuangalie kama tunaweza songa mbele. Hapa tunawaza tunatarajia kurécolter toni 18 hapa hapa kwenye tuko, na jinsi tunapanga kufanya banque de semences, donc multiplication de semences. Ni kusema watu wa mingi mwa hii eneo mnaona hata na Ngungu na Kilolirwe wanaenda kuuza mbegu Uganda, nchi ya kigeni, wanauza mbegu Rwanda, au tunaona ile wanapana franka za mingi. Sie hapa mu zone yenye tuko amo ni fasi tuko na udongo mzuri, donc tuko na poumon de production. Ni udongo ya mzuri, manake tunaweza fanya ile kazi tuna produire hata na wenye wanaweza enda uza mbegu ya kutoka kwao.
Junior Mwangachuchu ambaye aliweza wakilisha Fondation Mwangachuchu aliweza ongeza kuwa sekta ya mlimo ni ya muhimu wakati huu, kwani inadumu kushinda hiyo ya madini.
Tuko na bajeunes ba mingi sana wenye bako na hamu ya kutumika, bako na ile soif ya kutumika, lakini maactivités hazipatikane sana. Na ukaangalia mzuri, secteur yenye itapanda sana ni agribusiness, ni vitu ya agricole. Ukaangalia bien, mimi nawaza ni magazine ya Forbes balipubliaka bakisema babillionnaire bote, batajiri bote ba mupya mu monde mu 2023 batatoka mu vitu ya kulima, na tena batatoka Afrique. Donc il faut tuna créer bale hapa mu hii secteur, hapa mu hii nchi, mu Nord Kivu yetu, kwa juu tuko na potentialité ya mingi sana. Mungu alitubarikia akitupatia terrain na soil yenye iko vraiment riche, yenye tunaweza kukomalisha presque vitu yote. Donc tunapasha vraiment kuongeza valeur mwile kitu, tunasaidia population yetu, nabo wanaweza kujisaidia, wanatumika. Na hatuwezi tujifocaliser sana mu vitu ya madini na vitu ya minerais, vitu ya vile, no. C'est comme si tulisha sababu kidogo hii ya kulima, Na hii ya kulima ni ya maana sana na ni vitu yetu tangu zamani, donc tunapasha kuingiamo sana tena na tunavivaloriser. Modèle ya coopérative ni mzuri, ni modèle ya mzuri sana yenye tunaweza tumia hapa Mkongo. Inaweza kuwa véhicule itatusaidia makazi mingi sana. Kwa tunaona coopérative inalomba watu wacoopérer, tutaanza kuwaza mwingine, tunajua ka destin yetu iko lié sie wote, tunakamata marisques pamoya, tunasaidiana comme communauté, tunacoopérer pamoya na matunda zile zinakuya tunazipartager pamoya. Kia kwanza pale tuko na besoin vraiment ya kuacha kununua maproduit mingi nje, mais kuzilima hapa kwetu, na sie njo tungelipasha lisha watu wengine wote. Na kama coopérative zetu zitatumika na zitakuwa successful, vraiment mulinihonorer kuniitikia nikuwe na mie partie ya hii inauguration. Mimi nafurahi sana. Na tena honorable Mwangachuchu alisema kabisa ni baféliciter, iko fière sana na itaendelea kubaaccompagner na kuwasaidia comme ça tucréer na zengine macoopératives za mingi fasi yote ku territoire yetu ya Masisi, tuende mbali Murubaya, Ngungu, fasi yote tutie watu wote, tufanye macoopératives pamoja, tupande pamoja, na njo vile tu tutaweza kuchanger hapa muinchi yetu na mu Nord Kivu yetu ikuwe mzuri sana.
Tujulishe ya kuwa mtaa Masisi yavuna zaidi ya toni kadhaa ya viazi ya kizungu pa Mushaki, Kilolirwe, Ngungu nafasi nyingine vinavyouzwa katika nchi na hizo za jirani, ila barabara za milimo kama hiyo ya Karuba Ngungu na zingine za kuwa katika hali mbaya, vigumu kwa gari kupita, ijapokuwa eneo hizo kwalimwa kwa ushindo viazi vya kizungu. Wafanyabiashara watumia pikipiki kwa kusafirisha mjini Goma mifuko zimoja za viazi.